Ametusaidia sana. Wale ambao wanakaa chini ya miguu ya Pastor Hananja kuna kitu wanapata, na wawawi wa mama wa kawaida au wadada wa kawaida, kuna package ya tofauti ndani ya baba huyu. Mimi ambaye najifunza kwake, ni mtoto wake halali kabisa. Mkimwona mama yetu Dr. Rose ni mweupe, na mimi wa ufupi nimefuata wa baba, kwa hiyo nimekuwa mawapi? Baba yangu mfupi na mimi mwenyewe nilikuwa na kimo hiki, mama yetu ni mweupe. Kwa hiyo mimi ni mtoto halali wa ndoa. Baba, I salute you. Mungu akubariki. Naomba utupatie madini kama unavyotutolea kwenye familia. Wow.
Asante sana wapendwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Salamu inayotubeba sisi wote wa Tanzania bila kujali dini, kabila wala rangi wala jinsi, na ni salamu ambayo naipenda sana. Na nimesogea hapa pembeni kufuatana na kimo changu cha maandamano, passport size. Mimi ni passport size, kwa hiyo nimekaa hapa unione jumla. Pastor Deo yeye mrefu, mimi Pastor Hananja lazima niondoke hapa. Hapa unaniona sio passport size hapa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwanza kwa ratiba na kalenda yake ameruhusu niwepo hapa leo. Lakini washukuru waandaaji kina Faraja na majina yanaambatana na tabia wakati mwingine. Kwenye Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 anasema yeye atufarijie katika dhiki zetu zote ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Yuko Mungu wa faraja, majina yanafanana kwenye yanatoka kwenye Bible. Yeye atufarijie katika dhiki zetu zote ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Nichukue nafasi pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge. Kukaa na waheshimiwa hawa wateule katika nchi sio jambo dogo. Mungu anampandisha kila mtu hatua, usikate tamaa. Miaka 10 ijayo unakuwa mtu mwingine kabisa, kwa sababu safari yako ya maisha haijui mwanadamu. Safari yako ya maisha anaijua Mungu. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nikatoka kama dhahabu. Kutoka wa thamani kama gold ni lazima, ni ahadi ya Mungu. Hizo ni changamoto tu unapitia kwenye maisha. Ukiambatana na Mungu utatoka tu. Na mimi najua maisha ya wazazi wangu hawakuishi pamoja, lakini baadaye nimekuwa mtu wa thamani machoni pa watu. Yupo Mungu anajua safari yako ya maisha mpendwa. Sio mume, sio mtume, sio nabii, wala mtu mwingine yote, na hakuna aliyejua kama tutakutana leo hapa. Nimshukuru wanenaji wenzangu Pastor Deo na Mama Victor, lakini pia niwashukuru wapendwa wote ambao mmekuja. Ni muda hatuwezi kutambulisha kila mmoja, na MC wangu, kimo chetu cha maandamano, kimo kimoja, wabishi wa kukua. Mama amelisha mpaka amechoka, kakulie nje tupate mwenzio. King'ang'ania akui mgongoni, anang'ata mama, anapana, ananyanyukia mgongoni. Na hakuna tajiri mrefu, tajiri wafupi wana vitambi. Kamuulize Zakayo kwenye Biblia, alikuwa mfupi ana kitambi, ndio Yesu alikwenda kwake, tajiri wa kwanza kwenye Bible. Kwa hiyo mimi najiita Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Na mke wangu sina hata kuendelea, nilijua amemaliza. Lakini nataka nikuonyeshe thamani yako. Pamoja na changamoto za dunia, bado unayo thamani. Bado unaweza kubadilisha kizazi hiki pamoja na changamoto zote. Na nimshukuru kwamba amesema ni vizuri sana kuwapa watu maarifa kuliko maombi. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Na mimi namuunga mkono sana. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Utaombewa mpaka kichwa kipate kipara. Kama hujakombolewa fikra umeisha. Mungu akomboe fikra yako. Amen. Anaandika kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa kwanza, wala msifuatishe namna dunia hii, mgeuzwe nia zenu. Amen. Anaandika kwenye Mithali sura ya 12 Suleimani mstari wa kwanza, Mithali 12:1, apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Watu hawataki mafundisho, wanataka pokea, tunachomoa mume wako, anachomolewa wapi? Daka mumeo. Amen. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na hakuna kiumbe duniani cha thamani kama mwanamke. Natamani ujitambue na ujikubali. Mimi nikwambie ukweli, hakuna kiumbe cha thamani duniani kama mwanamke. Ujitambue na ujikubali. Jikubali ulivyo. Amen. Una kitu cha thamani. Katika uumbaji wa Mungu alimaliza kila kitu, Na akasema kila kitu kilikuwa chema. Lakini kwa mara ya kwanza tangu Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali Mungu alijikosoa alipomuumba mwanamume peke yake. Basi akasema si vema, kwenye Mwanzo 2:18, si vema mtu huyu awe peke yake, mwanamke ni vema. Amen. Mifumo ya dunia imekufanya uonekane huna thamani. Mifumo ya dunia imekufanya uonekane huna maana, na mwenyewe kwenye akili umekubali. Adui wako wa kwanza ni wazo lako la ndani, ndio adui wako wa kwanza. Watu wanakutangazia kuna maadui, wanakutumia jumbe, tumeona adui. Kila siku ndo anakutangazia maadui. Wako wapi? Yaani maombi ya kufunja maadui. Maadui tafsiri yake, yaani maadui tu saa zote anakutangazia maadui. Wako wapi? Adui yuko wapi? Aliyeniumba yupo. Hausigeri akivunja vyombo anaenda kwa afisa mtendaji, anaenda kwa mtu aliyemweka nyumbani. Umewekwa na Mungu kila mahali. Hakuna kama Yesu anashindwa eti kuna maombi ya kukomboa vitovu. Huo ndio ujinga. Vitovu. Yaani Yesu ashindwe na kitovu. Mtu mmoja alikuja ametusikiza tunang'ang'ania vitovu, watu wazima tunang'ang'ania vitovu. Huo ndio ujinga. Yaani Yesu ashindwe na kitovu. Wewe unamjua Yesu umjui? Kamsome kwenye Efeso sura ya 3 mstari wa 18. Efeso 3:18. Nataka mjue pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na marefu na kimo cha Kristo. Kamsome kama kwa nguvu ya Mungu maiti ya Lazaro ilisikia kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 41, Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Kama kwa sauti ya Mungu maiti ya Lazaro ilisikia. Kama kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura ya 17 ukasikia ukatoa maji. Kama kwa sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Kitu gani ambacho hakitaondoka kwa sauti ya Mungu? Kitovu. Huo ndio ujinga, kitovu. Siku moja amekuja mtu ametuingiza kwenye maombi ya kukomboa viuno, eti watu wazima tunakatika viuno. Komboa kiuno, pumbavu, komboa kiuno. Yaani sisi watu wazima wachungaji tunakatika viuno, ujue tunakatika viuno. Komboa kiuno. Komboa kiuno. Kasome Kolosai 1:13. Ametuokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza pendo la mwana wake. We hujahama, una tabia zile zile, hujahama. Mimi nihame wewe? Ukitaka kuwahamisha watu jangwani pale Dar es Salaam, usiwaache pale pale ili wawe salama, wapeleke Mabwepande. Ukiwaacha pale pale maji yatawasomba. Wewe uko pale pale, una tabia zile zile, ujue bado hujabadilika. Ukibadilika unasonga mbele. Hakuna kiumbe jasiri kama mwanamke, hayupo. Amen. Ndio maana tunaweka mahali. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume, hayupo. Yaani mimi hapa unaponiona ni akili ya mama. Wewe amini usiamini, hakuna. Ndio maana Mungu amempa dhamana ya uumbaji mwanamke. Wanaume tungepata mimba mwezi wa tatu tungeitoa. Toa, toa. Mwezi wa tatu. Mkeo akiwa na mimba una raha, ukimwangalia unaona kama unayo wewe ujue. Yaani mwanamke akiwa na mimba, mwanamume utafikia anayo yeye mimba yule. Pole pole bwana, usiruke hapo. Mwanamke anaruka huko ana mimba. Asifiwe Bwana. Oh, na mimba yote unaruka. Yeye hana. Mungu katika uumbaji amesitisha uumbaji akamwamini mwanamke. Mwanamke amemwamini na kufa na kupona. Mwanamke anazaa kwa mateso kweli kweli, utafikia hatarudia tena. Anabeba nyingine taa. Kapachikwa nyingine. Na ukiwasikia ukienda kule anasema sirudi, sirudi, sirudi basi. Mama we. Kesho na mwana kashiba mbaraga. Yule yule, hakuna mtu jasiri kama huyo duniani. Amen. Mwingine ana watoto 7 mpaka unamhurumia huyu vipi? Vitoto 7, katoa hiki, katoa hiki, katoa hiki, katoa. Mama mmoja wakati fulani alikuwa anatafuta watoto, kaenda kwa waganga. Halafu sasa akaletwa kwenye maombi, watu wakamwombea, akaamini, akapata ujauzito. Kitoto cha kwanza hakijatembea vizuri, ana nyingine, hakijatembea vizuri, ana nyingine, cha tatu, cha nne, ana nyingine. Yaani havijatembea, havijulikani cha kwanza kiko wapi, cha mwisho kiko wapi. Vikianza kulia utafikiri kwaya hiki, hey, yo, yo. Anabembeleza mpaka analia na mwenye wanaungana kulia. Hakuna mtu kiumbe jasiri kama mwanamke. Amen. Wewe hujapona huko kama alivyosema Pastor Deo, ukipona huko hakuna kitakachokusumbua, unasonga mbele. Mwanamume ulikutana naye duniani, mchungaji ulikutana naye duniani, kila mtu ulikutana naye duniani, atateremka kama daladala, utasonga mbele. Amen. Ndio alisema ukiwa na kitu unakata tamaa. Tumekuja bila kitu, tutaondoka bila kitu.
Na ndio maana nasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hapa sio paradiso hapa. Kuna watu wanatengenezwa paradiso. Hatukuumbwa kupendwa, tumeumbwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa. Kupenda ni kula. Amen. Hatukuumbwa kupendwa. Sipendwi, nani akupende? Jipende mwenyewe. Amen. Hapa sio paradiso hapa, changamoto zipo. Kama hutaki changamoto, nenda makaburini, hakuna bando wala tozo. Hapa kuna changamoto mpendwa, tunahitaji moyo mkuu. Amen. Kama hutaki changamoto, hapa pana changamoto. Hatukuja na kitu duniani, tutaondoka bila kitu. Anaandika Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 6 mpaka wa 10. Anazungumza Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10, anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kuondoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivi, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosavyo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 anasema maana shina moja ya kila mabaya ni kupenda fedha. Hali wengine wakijitenga na hiyo wakajichoma na maumivu mengi, wakajichoma na imani. Kuna watu wakajiunganisha sana na mambo ya hela tu, anateseka na hela tu. Pesa ni nzuri. Katika Zaburi anaandika kwenye Ayubu sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Lakini tusihangaishwe na vitu vya dunia. Kama mtu anipendi, yupo Mungu ananipenda. Amen. Kama ndugu zangu wamenitupa, yupo Mungu hajanitupa. Anaandika kwenye Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Amen. Anaandika kwenye Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Maombolezo 3:31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Acha ndugu akutupe, acha wanadamu wakutupe, acha wakufute kwenye magrupu, yupo Mungu asiyekutupa kwa jina la Yesu. Amen. Songa mbele. Hatukuja na kitu duniani. Yaani wewe duniani una miaka michache ya kuishi, unakunjamana na sura kama umelamba ndimu. Una mawazo wewe, saa zote unasononeka tumie. Yaani kuna watu wengine, yaani nataka aonewe huruma saa zote, unaumwa? Usiumwe. Unaumwa? Usiumwe. Yaani anakasirika tu saa zote, unaumwa? Mgonjwa huyo, usiumwe. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Mithali sura 17 mstari wa 22. Amen. Hatukuja na kitu na ataondoka bila kitu. Ndio maana Waislamu wanawapenda. Ukifa wanakukamua, usiondoke na chips zao. Unakamuliwa wala soseji zao. Kwa hiyo tunahitaji ukombozi wa fikra. Amen. Mungu akomboe fikra zetu, tuishi hapa hapa duniani kwenye bahari ya moto, lakini tunashinda sisi na watoto wetu. Hakuna kukata tamaa. Umeolewa sawa, hujaolewa sawa. Amen. Hata kama hujaolewa, songa mbele, mume wako yupo. Hakuna kukata tamaa. Tunamhitaji Mungu. Tuna mizigo mingi, lakini mahali pa kutoa mizigo yetu kwa Mungu peke yake aliyetuleta duniani. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ukiwaambia walokole wa leo kuna dhiki, wasafuta futa, hawataki uhalisia. Waongo, futa. Huko yeye mwenyewe anatembea na dhiki, futa. Tunakubali kwanza dhiki, tunatafuta ufumbuzi. Sawa wapendwa, tunakubali dhiki zipo. Aliyesema maneno haya ni Yesu. Angesema leo, ambia futa, shindwa, sina dhiki, shindwa. No, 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 no. Tunatakiwa kwanza tukubali dhiki zipo, lakini upo ufumbuzi. Na hii jipeni moyo sio neno la lugha ya asili ya Agano Jipya Kigiriki. Jipeni moyo tafsiri yake uwe na moyo mkuu. Tunahitaji wanawake wenye moyo mkuu, sio moyo mgumu, moyo mkuu. Tunahitaji wanaume wenye moyo mkuu. Maisha ya hapa duniani uwe na moyo mkuu. Amen. Unapita kwenye changamoto, changamoto ndiyo maisha. Uwe na moyo mkuu, usikubali mtu yoyote akufadhaishe kwenye changamoto. Anaandika kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe. Kama mbunge angekubali Lupembe kufadhaishwa wakati ule, asingeenda kwenye uchaguzi. Kataa kutembea na watu wanaokufadhaisha. Anasikitika saa zote, hana ufumbuzi. Pole. Huku pembeni anakubusu sasa, amezoea. Usikubali kufadhaishwa wala kuhurumiwa. Songa mbele. Tunahitaji watu wenye moyo mkuu. Kiswahili cha mtaani, una kifua tukwambie neno. Muulize jirani yako, unacho kifua? Yaani mwanamume kidogo basi mwanamume ataniua pressure, utakufa na pressure antena hiyo. Amen. Hiyo ni antena ataniua. Mimi narudi kwetu ataniua mwanamume jamani, utadedi. Amen. Unatengeneza, utakufa kweli, unajitengenezea kufa. Tunapo mahali pa kutua mizigo kwenye msalaba peke yake.
Na ndio maana ile Zaburi ya 55 ambayo nyinyi mmeichagua mstari wa 22a unasema mtwike Bwana mizigo yako naye atakutengemeza. Na tunatembea na mizigo ambayo haina sababu kwenye maisha. Tumeruhusu watu watutengenezee mizigo kwenye maisha. Tunatembea na mume na mke hata kwenye maombi. Usione watu wengi wanalia kwenye maombi, usifikiri upako. Ana mzigo moyoni, analiona sura la mtu aliyemkwaza. Wewe maombi analia, unafikiri upako. Bonge la mzigo. Anaimba nayo kwaya, amesingiziwa akachukua mumewe. Bonge na yuko naye ibadani. Anafumba macho, analiona sura la Hananja. Upako umeshuka, upako mzigo. Amen. Na Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasemaje? Waebrania 12:1-4. Basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyoko mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa 3 anasema mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia, maana hamjapigana vita hata kushindana na dhambi hata kumwaga damu. Kuna watu wanataka kuingia kwenye maombi, kuna watu wanataka kuingia kwenye ibada, kuna watu wanataka kushinda wanawake, wana mizigo. Mwanamke ni mtu imara, una mzigo, haiwezekani. Imani yetu ni kama mashindano. Hakuna mwanariadha anayekimbia amebeba mzigo. Tunaweka mzigo pembeni, tunasonga mbele. Hapo ndio penye ushindi. Ushindi wetu tukiwa na mzigo hatutoki. Moyoni ukiweka mtu hakuna maombi, maumivu na malalamiko. Kuna malalamiko mengi kuliko maombi. Tazama Bwana, wewe ndio ulipita bahari ya Shamu, kwani Mungu haoni? Tazama Bwana. Ukiambiwa njoo wewe unamwambia Mungu atazame, anajua amepita bahari ya Shamu. Tazama, wewe ndio uliwapa mana. Omba, sema unachotaka kwa Mungu. Una malalamiko mengi mpendwa. Amen. Na utamzunguka kanisa hadi kanisa, utakuwa msajili wa makanisa. Omba, pengine wewe unaombewa ndio mwenye shida, unajua. Amen. Tunahitaji mazungumzo. Tuponye nafsi yako, tuponye roho yako, tuponye akili yako, upate ukombozi wa fikra. Pokea maarifa kuliko fedha na dhahabu. Amen. Anaandika vizuri kwenye Mithali, vizuri sana Suleiman sura ya 8 mstari wa 10. Pokea maarifa kuliko fedha na dhahabu. Fursa zipo wanawake, zipo nyingi mno. Tanzania hakuna ajira, kazi zipo. Amen. Hakuna ajira, kazi zipo, fursa kibao, upande ujana wote uzee. Mimi naishi na vijana watumia dawa za kulevya wanasonga mbele. Naishi na vijana wangu hao wanasonga mbele. Fursa kibao, nchi yenye amani, haina vita, haina matatizo. Macho yako yanaona nini? Macho yako, Mungu ametuumba, amewekeza mambo manne kwa mwanadamu. Amewekeza roho, roho inakuonya usitende dhambi mahali popote. Amewekeza akili, akili yako inawaza nini? Hakuna kiumbe cha thamani kwa mwanadamu kama akili, na Mungu amewekeza akili kwa mwanamke kuliko kwa mtu yoyote yule. Mama ndio amenifundisha kuvaa, naingiza miguu yote hivi, nasema toa, ingiza huko. Mama ndio amenifundisha kula vizuri, nisimege matonge matatu kama semi trailer, moja bila mboga, moja na mboga, mwingine bila mboga. Punguza usile kama mtumwa. Mama ndio amenifundisha kuoga, mwanamume mwanamke, mama. Mama ndio amenifundisha kupiga mswaki. Mama ndio alinitambulisha kwa baba, huyu baba yako mwamkie. Angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo. Hiyo akili ya mwanamume ya mwanamke. Amen. Wewe mwenye akili unashindwaje safari ya maisha? Akili yote hiyo, na wewe ndio unapandikiza akili hata kwangu, tangu mtoto unapandikiza. Wewe ni kiumbe cha thamani, tua mzigo wako kwa Mungu, songa mbele, using'ang'ane na mizigo, utakufa. Amen. Utakufa. Na mimi nimekwambia hakuna kiumbe cha thamani kama mwanamke. Tumbo lake nyumba. Kuna swimming pool humo. Tumbo la mwanamke unacheza huko na tumbo lake nyumba. Mgongo wa mama gari. Hata kama una gari ushabebwa mgongoni. Matiti ya mama msosi. Amen. Lazima tumle mama ndio tuishi. Ninyi ni viumbe vya thamani, usikate tamaa. Mtwishe Yesu mzigo wako, songa mbele. Hakuna kukata tamaa. Hata kama changamoto zipo ni za muda tu. Dhiki yako unayopitia ni ya kitambo, mpendwa. Amen. Ni ya muda tu. Yupo Mungu atakuondoa kwenye hiyo dhiki, ni ya muda mfupi. Anaandika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 4:17 anasema dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, ambayo itatuletea utukufu. Ipo heshima inarudishwa kwako. Mungu akurudishie heshima yako katikati ya wanadamu, Akurudisha heshima yako kwa mumeo, hata kama hujaolewa, songa mbele, yupo mumeo. Macho yako yanaona nini? Akili yako inawaza nini? Macho ya Martha na Maria yaliishia kwenye kaburi ya Lazaro, macho ya Yesu yalivuka kaburi. Amen. Akili yako inawaza nini? Muda mwingi akili yetu inawaza kugombana. Mwangalie yule alivyovaa, mwangalie yule kimbelembele, mwangalie anavyojivuna. Hata hapa tulipokaa hapa, muda mwingi mwangalie yule hivi, babu amemtoa wapi? Amemtoa wapi duniani hapa? Yaani wewe akili yako inawaza ugomvi tu, unajua muda mwingi wakina mama akili, yaani wanawaza kusengenyana. Muda mwingi anawekeza akili kusengenyana na kwenye mitandao anafagia huko kina Zuchu, Zuchu shemeji yako. Yaani muda mwingi akili, uwekezaji wa akili unawaza mambo yasiyoeleweka ujue. Yaani ni matatizo kweli. Hata mwenyewe nimewaambia, wakati mwingine mwanamke ana mgogoro binafsi, hata akikaa hivi anaanza kulia, hivi mwanamume nimekosea, nimepatia. Anakumbuka wale wa zamani, nafange ni wale wa shule yule, usingemweza. Una mgogoro binafsi, unalia tu. Biblia inaandika katika Yeremia 31:16 anasema, zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoe machozi, kwa maana kazi yako imepata thawabu. Kama mtu ajali kazi yako, yuko Mungu anajali kazi yako. Songa mbele, acha kuwekeza akili yako kwenye matatizo, kwenye kulia, kwenye mgogoro binafsi, acha. Na Mungu awabariki. Amen. Viongozi wetu wanaondoka. Aha. Kwa wako watakudhalilisha. Nenda kwa jirani, unampelekea mzigo wako, naye ana mizigo balaa. Afisa mtendaji ana mizigo balaa, serikali ya mtaa ana mizigo balaa. Songa mbele, mtwike Yesu. Amen. Na Mungu akutetee mwanamke. Kuanzia hapa tukikutana tena lionekane badiliko, mpendwa. Wale wanawake wa Kiebrania walisema, wa Kimisri walisema wanawake hawa sio kama sisi. Wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri. Tunataka kuona wanawake wa Kikristo sio kama wanawake wa dunia hii. Lazima lionekane badiliko, na badiliko hulazimishi watu waseme mwanamke huyu sio kama sisi, lakini sisi tunafanana na wanawake wa dunia. Mimi wanaenda kwenye kitchen party, ukikuta Wakristo walivyovaa utaogopa kama umesahau umri wao juu. Ujue kila nguo ina mahali pake, huwezi kuvaa hata ukafungia ndoa. Yaani sisi tuko kama wanawake wa dunia, tunasali makanisani kidogo vile vile. Kama tuko vile vile hakuna badiliko, haiwezekani. Mwakani mkikutana lionekane badiliko kiuchumi, kimalezi, kifikra, kimaombi, mnasonga mbele. Na Mungu awabariki. Ninyi wanawake wa leo hapa sio kama wale. Amen. Watu wakiwatazama, hata ndugu zenu waseme huyu mwenzetu sio kama sisi. Amen. Na Mungu awabariki. Ninyi ni watu wa thamani. Ninyi ndio mmechukua dhamana ya kuleta dunia uzalishaji wa Mungu. Mwanamume ni mzalishaji, mwanamke ni mzaaji. Usigombane na mzalishaji, tunagombana na mzaaji. Wewe ni mzaaji. Mtoto kwa mama hakui, waseme mtoto kwa baba. Uchungu wa mwana ujuae nani? Mzalishaji anajua. Na mimba mimi. Uchungu wa mwana ujuae nani? Na Mungu awabariki wapendwa wangu. Tua mzigo kwa Yesu. Mtwike ndo anajua mzigo wako, sio kwa mwanadamu. Yupo Yesu atakutetea. Lakini kwanza fikira yako ipone, na Mungu akubariki.